Leo ninaongelea kuhusu urafiki kwa wanandoa. Urafiki kwa wanandoa. Waume wengi hupenda kuwa marafiki za wake wao, na wake wengi hupenda kuwa marafiki za waume zao. Watu ambao ni marafiki hawafichanangi siri. Rafiki wa mtu anajuanga siri za mtu. Kwa hivyo wacha mke wako awe rafiki yako na mume wako awe rafiki yako. Kuna wale wanaishi anampee kiwango cha mke tu, lakini si rafiki yake. Kwa hivyo hatamueleza mambo yake yote, atamficha mengine, atanunua ploti mahali hataeleza bibi yake, atafanya mambo ambayo hatataka bibi yake ajue. Mke naye atafanya, wake zetu siku hizi wanafanya kazi, atafanya mambo hataki bwanake ajue, anunue shamba, afanye, hataki bwanake ajue, kwa sababu watu hawa si marafiki, lakini wanaishi pamoja. Nimewaomba wandugu zangu na rafiki zangu, dumisheni urafiki wa ndoa, mfunguanie moyo. Wewe mume fungulia bwana mke wako moyo, wewe mke fungulia bwana yako moyo, na hiyo itazuilia mambo mengi ambayo inajiletaga ya marafiki hata wakuja kuharibu ndoa yenu. Unasikia bwana amekuwa na marafiki wengine, hata mke amekuwa na marafiki wengine. Hiyo itazuilia. Mkiwa marafiki, ndoa yenu itasonga mbele na itasonga mbali. Marafiki hawafichanangi chochote na marafiki hawaogopani. Kwa hivyo, unaweza kuta mtu anaogopa bibi yake, anaogopa bwana yake, lakini rafiki hamuogopi. Dumuni katika urafiki wenyu ule wa kwanza. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, mkiendelea kusongesha gurudumu la upendo wenyu na urafiki wenyu wa ndoa hata milele. God bless you. Amen, amen, amen. Na muombee hiyo ndoa ili iendelee kusimama na watoto wenyu. Asante sana.